الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa alihi وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu cha kila siku ya Ijumaa kabla ya khatibu hajapanda kwa ajili ya khutba. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, wiki iliyopita tulimalizia mlango wa masala ya ndoa na talaka, na sasa tunaanza mada mpya katika mambo ambayo yanayogusa maisha ya binadamu ya kila siku. Baada ya kujifunza masuala ya ndoa na talaka, yakiwepo na masala ya eda mpaka masala ya malezi, sasa tunaanza mada mpya itakayohusiana na mambo ya biashara. Tunaanza somo jipya litakalohusiana na masala ya biashara, mambo ambayo mwanadamu yoyote hawezi kuishi duniani bila kufanya biashara, kwa kuuza au kwa kununua. Kwa hiyo tunajifunza mlango huu kwa lengo la kila mfanya biashara na kwa kila mnunuzi ajue biashara ni nini, na mnunuzi wajibu wake ni nini, na muuzaji wajibu wake ni nini. Na mlango huu wa biashara utakuwa una mada tofauti tisa. Utakuwa una mada tisa tofauti, nazo ni kama ifuatavyo. Katika somo hili la kuhusiana na mambo ya muamala, kuhusiana na masala ya biashara, tutajifunza fi hukmi al-bai'i wa hikmatihi wa arkanihi. Mada ya kwanza itahusu hukmu ya kuuziana. Biashara maana yake ni kuuziana, haiwezi kuwa biashara bila kuwepo muuzaji na mnunuzi. Kwa hiyo tutajifunza katika mada ya kwanza kuhusu hukmu ya kuuziana na hikma yake na nguzo zake. Hiyo ndiyo mada ya kwanza ambayo itakayoanza katika somo letu hili. Kwa Muislamu ajue kwamba suala zima la biashara lina hukumu kisheria, hukumu ambayo inayosimamia suala la mauziano, biashara, watu kuuziana watakachouziana kwa mujibu wa sheria. Biashara hiyo ina hukumu zake. Lakini pia tutajifunza kuhusu hikma, ya masala yanayohusiana na mambo ya kibiashara, lakini pia na nguzo. Huwezi kufanya biashara ila kuna nguzo za biashara ambazo kila anayehusika na masala ya kufanyaji wa biashara, ikiwa kama atakuwa ni Muislamu, basi ajue kwamba anapaswa afanye nini katika suala zima la masala yanayohusu biashara, ili pasipatikane mazingira ya mtu katika kufanya biashara yake ikatokea kufanya dhulma, akamdhulumu mtu, ima mfanyabiashara akamdhulumu mnunuzi au mnunuzi akamdhulumu mfanyabiashara. Kwa hiyo katika somo letu hili litakuwa lina mada tisa. Mada ya kwanza ni hiyo, itazungumziwa hukumu ya kuuziana, hikma yake na nguzo zake. Mada ya pili katika mlango huu tutakaojifunza katika masala ya biashara inahusu fima yasihu minashuruti fil bai wama la yasihu. Itahusika na masharti yanayokubalika katika kufanya biashara na masharti yasiyokubalika, mambo yanayokubalika na mambo yasiyokubalika. Yatazungumzwa masharti yatakayohusiana na masala ya kukubalika kwa mauziano na masharti ambayo yatasababisha mauziano hayo ya biashara hiyo yasikubalike. Na mlango wa tatu katika mada yetu ya biashara mauziano ni fi hukmi alkhiyari fil bai'i, itahusiana na katika masala ya hukmu ya khiyari katika kuuziana. Lazima pawepo na khiyari, muuzaji akhiari kuuza na mnunuzi akhiari kununua, kusiwe na malazimishano. Muuzaji ukalazimisha kuuza bidhaa zako kwa nguvu, kwa lazima, ukamlazimisha mnunuzi lazima anunue, au mnunuzi akalazimisha kununua kwa muuzaji bila kuwa na mapatano. Kwa hiyo katika somo hili pia tutajifunza hukumu ya makubaliano katika mauziano ya mfanyabiashara na mnunuzi kwa mujibu wa sheria. Lakini pia katika mlango huu mada ya nne tutakayosoma inahusu fi bayani anwa'i min albuyu'i mamnu'atin, ni katika kubainisha aina ya mauziano ambayo yaliyokatazwa kisheria, ubainifu, kuweka wazi aina ya mauziano ambayo yamekatazwa kisheria. Mtu kufanya biashara ya kuuza vitu ambavyo ni haramu kwa mujibu wa sheria, kama itakavyofafanuliwa tutapofika katika mlango huo. Lakini mada ya tano katika mlango wetu huu itahusu fi bai'i usuli thimari, katika mauziano ya mashina ya matunda. Mathalan, kuna wale ambao wana kawaida kila msimu wa miembe au mitende inapofikia msimu wa kupandishwa, au miembe au machungwa yanapofikia hatua ya kutoa maua, kuna watu wengine huwa wanafanya biashara ya kuuziana miche ya mazao kabla ya mazao kutoka au kabla ya mazao kukomaa. Kuna swala kama hilo pia katika masala ya biashara huwa lipo. Uislamu pia umezingatia swala la mauziano ya vitu vinavyomea katika matunda kabla ya kuiva kwake. Hilo nalo ni katika mambo muhimu yatazungumzwa, tutajifunza kupitia masala ya biashara. Lakini mada ya sita ambayo tutakajifunza katika somo letu hili ni fi riba wasarfi. Tutajifunza masala ya riba. Masala ya riba, kuna watu wanafanya biashara ya riba. Kiislamu biashara ya riba inakubalika au haikubaliki? Nini madhara ya riba? Tutajifunza. Lakini wasarfi ni pamoja na yale masuala ya mabadilishano ya kubadilisha fedha, hili nalo tutalizungumza, masuala ya fedha, ubadilishaji wa fedha, masuala ya kuchenji pesa ya Tanzania kwenda dola, dola kwenda paundi, paundi kwenda kama ilivyo. Pia Uislamu utazungumzia habari hizi. Jambo la saba katika mlango wetu huu itakuwa ni fisilami, ni biashara ambayo ya kitu kilichotolewa wasifu ambacho kipo chini ya milki ya mtu mwingine, yaani mwenye biashara hayupo, anafanya biashara ya kitu ambacho kipo chini ya milki ya mtu mwingine. Biashara ya namna hii pia, namna gani sheria imelizungumza jambo hilo. Lakini jambo la nane, fi shafaati wa ahkamiha. Mada ya nane itakuwa ni masuala ya shafaa na hukumu zake. Haya, fi shafaati maana yake ni kwamba ni ile biashara ya mshirika kuchukua hisa za mwingine kwa thamani ya aliyonunua. Kuna masuala ya hisa hapa, mtu kanunua hisa alafu mtu aenda kununua hisa ya mtu aliyokwisha nunua hisa kibiashara. Hili jambo nalo likoje? Ni mambo ambayo yatazungumzwa. Na mada ya tisa yatazungumza fil iqalati, masuala ya kuvunja bei. Bei imekwisha pangwa kwamba biashara hii bei yake ni hii, alafu baadaye inaonekana thamani ya iliyokadiriwa katika biashara hiyo na uhalisia jinsi ulivyo hauendani sambamba na thamani ya bei iliyopangwa. Kwa hiyo kuna masuala ya kuvunja bei. Haya mambo tisa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ndiyo tutakaojifunza, kwa sababu ni mambo ambayo yanayojiri katika maisha ya wanadamu ya kila siku. Ikiwa kama hutakuwa mfanyabiashara, lazima utakuwa ni mnunuzi wa biashara, na hata anayeuza biashara bado na yeye kuna mahala kanunua ili na yeye ajafanye nini, auze. Kwa hiyo hili swala kwa mujibu wa sheria, Uislamu umepanga taratibu za mambo ya biashara. Kwa hiyo ni vizuri kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wajue masala ya biashara kwa mujibu wa sheria yamekaa vipi. Kona tunaanza almaddatul ula, mada ya kwanza, fi hukmi albai'i wa hikmatihi wa arkanihi. Mada hii ya kwanza itazungumzia habari za hukmu ya mauziano ya biashara, wa hikmatihi, na hikma yake, wa arkanihi, na nguzo zake, kwamba hata katika biashara kuna nguzo. Sifirie tu nguzo za swala, nguzo za Uislamu, nguzo za haji, nguzo za saumu, lakini hata biashara nayo ina nguzo zake. Na ni vizuri kwa yoyote anayefanya biashara, ni vizuri sana kwa Muislamu anayefanya biashara ajaribu kujifunza sheria za ufanyaji wa biashara. Katika masala secular kuna maswala ya business, watu wanasoma shuleni, wanafundishwa masala ya biashara. Sasa yule aliyosoma maswala ya business kwa upande wa pili anatakiwa aje ajazilize kwa upande huu, kama atakuwa ni mtaalamu wa masala hayo, anahusika na masuala hayo kama Muislamu, basi ni vizuri ajifunze na masuala haya ili aweze kumsaidia. Kwa hiyo ni kosa kubwa katika Uislamu mtu kufanya kitu asichokijua. Madhara ya kufanya kitu usichokijua yanakufikisha katika mazingira ya kufanya dhulma au kudhulumiwa, na ni haramu Kuislamu mtu kudhulumu, na pia ni haramu mtu kudhulumiwa. Ndiyo maana sheria imetoa wazi elimu ya kuwafundisha watu masala yanayohusu biashara. Tunaanza na hukmu al-bai'i, hukmu ya biashara. Je, biashara ipo kisheria au biashara haipo kisheria? Na je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini kuhusu biashara? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu biashara? Sasa hukmu al-bai'i, hukmu ya mauziano. Tunasema al-bai'u ni mauziano ya kuuza na kununua. Anasema al-bai'u mashru'un fil kitabil azizi, bil kitabil aziz, kwamba kuuziana ni ruhusa iliyotolewa katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa biashara ni jambo la kisheria ambalo limezungumzwa na kutolewa mwongozo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 275, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Katika sura hiyo kuhusu hukumu ya biashara kwamba wa ahalla Allahu al-bai'a, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha biashara, watu kuuziana. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihalalisha watu wafanye biashara ya kuuziana. Wa harrama riba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara, lakini ameharamisha riba katika biashara. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ametoa ruhusa ya sheria kwa watu kufanya biashara. Haya ni mambo ya muamalati, mambo ya kila siku yanayogusa jamii katika matukio ya hapa na pale. Wa bisunnati alqawliya wal amaliya maa, lakini pia katika sunna ya kikauli, yani kwa sunna ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal amaliya, na sunna zote za kimatendo, vyote kwa pamoja vimehalalisha biashara. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia suala la biashara. Kwa hiyo mafundisho ya biashara yapo kwa mwongozo wa Qur'ani na kwa mwongozo wa sunna ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqad baa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam washtara, na bila shaka Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya biashara ya kuuza, washtara, na biashara nini ya kununua. Tunakumbuka kipindi kile alipokwenda Sham kwa ajili ya kufanya biashara aliyochukua kwa Mama Khadija kabla hawajafunga ndoa. Alikwenda kufanya biashara, akauza bidhaa, na baada ya kuuza bidhaa na yeye akafanya nini? Akanunua bidhaa huko huko na akauza. Kwa hiyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallama, mbali na shughuli zile za kujiajiri kwa njia ya kufuga mifugo ya watu kwa kujipatia riziki ya halali, pia alifanya biashara. Kwa hiyo madhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha watu kufanya biashara na akaharamisha riba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia sunna zake za kimaneno na sunna zake za kivitendo, vyote kwa pamoja vinaleta maana halisi ya uhalali wa watu kufanya biashara, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo alilifanya. Wakala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile sunna za nini za alqaulia za kimaneno, alisema la yabi' hadirun libadin, la yabi' hadirun libadin, maana yake ni kwamba watu wa mjini wasiwe mawakala wa kuwauzia wakulima kutoka mashambani. Anatoka mtu hapa mjini, amejua hali ya soko Nguzo Nane likoje, anakwenda Mwawaza kusubiria wakulima, halafu yeye anahodhi ile mizigo kuja kuuza huku mjini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza. Ili somo wangekuwepo wafanyabiashara ingekuwa lina maana nzuri zaidi. Kwa hiyo watu wa mjini wasiwe mawakala wa kuwauzia wakulima kutoka mashambani bidhaa zao. Avune mkulima mazao yake, Abebe aje nayo moja kwa moja wapi? Mjini, auze, na sio watu kutoka mjini kwenda kule kuwa mawakala wa kuchukua biashara ile, wanashikishwa pesa, bana chukua hela hii, maana mimi acha nikakuzie. Hilo jambo kisheria halifai. Kama kuna mtu maneno dalali dalali, uwakala, hivi ni vitu vyenye maana tofauti, vina maana tofauti. Dalali ni yule ambaye anayefanya kazi ya kujua mahala palipo na mahitajio ya watu wasiojua mahala yalipo. Mfano, mtu anatafuta chumba, hajui anapata wapi, yeye ndo anakwenda kuonyesha maana chumba kipo mahala fulani. Wakala ni yule mtu anayefanya kitu badala ya mtu muhusika. Kwa hiyo anasema la yabi' hadirun libadin, kwamba mtu wa mjini asiye wakala wa kuwauzia wakulima kutoka mashambani mazao yao. Wakala, na akasema katika habari nyingine, albiyani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, kwamba wanaouziana wana khiari kukubaliana au kukataa. Wanaouziana wana khiari kukubaliana au kukataa, ndio hiyo albiani bilkhiyari, wanaouziana wana khiari ya kuuziana au kutokufanya nini, kutokuuziana, wao wenyewe wana khiari. Ma lam yatafarraqa, katika kipindi ambacho bado hawajafunga makubaliano na kuachana. Mkishafanya, maana yake nini? Maana yake ni kwamba mkishafanya biashara mkakubaliana, huyu akaondoka na huyu akaondoka, maana yake kisheria aliyeuza, mathalan mtu amekuja anauza labda mbuzi, mmekubaliana mbuzi shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Ah, mimi bwana nina 45, basi nipe 45. Wote 45 unampa. Umeshaondoka, anakuja mtu, bwana, nilikuona una mbuzi hapa, vipi? Ah, nimeshamuuza. Shilingi ngapi? 45,000. Ah, mimi nitakupa shilingi 50,000. Alafu yule muuzaji aanze kumtafuta, bwana, nirudishie mbuzi wangu. Yaani mkishakubaliana na fedha ikatoka, mnunuzi akapokea, na wewe ukachukua bidhaa ukaondoka, muda wa kuwa hamjaachana mkakubaliana hapo na mkalipana fedha, mkishaachana tayari biashara imekwisha, imekwisha. Huyu muuzaji hana haki ya kudai, wala mnunuzi baada ya kununua na kulipa fedha hana haki ya kurudi, bwana, naomba fedha yangu, chukua bidhaa yako. Kwa mujibu wa sheria hilo jambo halikubaliki. Ni kukubaliana muda huo huo au kutokubaliana kwa muda huo huo. Nafikiri mmeelewa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tungekuwa tunajua haya, dunia ingekuwa na amani kubwa. Dhulma inayofanyika kupitia biashara nayo ni sehemu kubwa inasababisha dunia iharibike. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, albiyani bilkhiyari, kwamba wafanyabiashara wanaoziana Wana khiari ya kukubaliana au kuto kukubaliana, ma lam yatafarraqa, muda wa kuwa hawajaachana. Hapa na hapa, nahitaji kitu fulani, sawa, unauzaje? Nauza shilingi 20,000. Bana, mimi sina 20,000, nina shilingi 18,000. Hapana bana, mimi siwezi kutoka 18,000, mimi nauza hiyo hiyo shilingi 20,000. Mwisho wa yote, ima muuzaji anakubali, anaridhia kutoa kwa shilingi 18,000, au kasimamia 20,000, mnunuzi akaridhia kununua kwa shilingi 20,000. Mtakapokubaliana na mkaachana, biashara imekwisha. Kama ni kutokubaliana, basi ni muda ule ule, siwezi kuuza kwa shilingi 18,000 na mimi siwezi kununua kwa shilingi 20,000. Mnaachana, sawa. Lakini mkishauziana tu, halafu mnunuzi akaondoka na muuzaji akaondoka, basi hakuna tena namna yoyote ya kukutana. Bwana, mimi narudisha bidhaa zako. Mimi bwana naona chukua hela yako nirudishie mali yangu. Hili jambo kwa mujibu wa Uislamu ni kitu ambacho hakikubaliki. Maana yake sasa tunajifunza mfanyabiashara yoyote na mnunuzi yoyote awe makini katika kupatana, alkhiyar, ile kufanya nini, mapatano, makubaliano, lazima kila mmoja awe makini. Hiyo ndiyo hukumu ya nini, ya biashara. Tunakuja katika hilo, hikmatuhu, hikma yake. Alhikmatu fi mashru'iyati albay'i, yani hikma inayopatikana katika sheria za nini, za biashara, za mauziano, kuuza na nini na kununua. Hiya bulughu linsani hajatuhu mimma fi yadi akhihi bighairi harajin wala madarra, kwamba hiya bulughu linsani hajatihi, kwamba ni kumwezesha kila mtu. Hiya bulughu linsani ni kumwezesha kila mtu, yani hikma yake kuwepo kwa sheria. Hikma ya kuwepo kwa nini kwa sheria ni kumwezesha kila mtu kupata haja yake, mimma fi yadi akhihi, kutoka kwa mwenzake. Hiyo ndio nini hikma, kuwepo kwa nini kwa sheria ya biashara ni hikma ya kumfanya kila mtu aweze kupata haja zake kutoka kwa mwenzake. Hii yadi akhihi, anasema mkono kutoka kwa nani? Kwa mwenzake. Bighairi harajin, bila ya kupatikana maudhi, wala madhara, wala kupatikana madhara. Sheria ikiwepo ya kusimamia biashara inamsababisha kila mtu kuweza kupata haja yake kwa mwingine, kwa kila asiyokuwa nacho anakipata kwa mtu mwingine bila maudhi wala madhara. Ndio maana sheria imekaa kati, na kuwepo kwa sheria ni ile hikma ya kutaka Pasitokee madhara wala maudhi katika nini? Katika biashara. Kwa mfano ndio kama hivi, mtu kaishauza, jamaa kaondoka, alafu muuzaji anakuja, bwana, naomba nirudishie, maana chukua hela yako, naomba bidhaa zangu. Inawezekana kwa sababu kuna mtu kufanya nini, kamshawishi yuko pembeni kupandia nini bei. Sasa tumeshapatana, pakitokea mzozo sasa watu wanaanza kushikana nini mashati. Hiyo ndio nini maudhi, haraji maudhi. Watu wanaanza kutukanana, bwana utanirudishia, mimi sirudishi, mpaka watu wanashikana nini mashati, mara mpaka ngumi zinafanya nini, zinapigwa tayari, yani nini ni madhara. Sasa pakitokea mzozo, sheria inatakiwa ifanye nini? Isimame. Kwani vipi bwana, sisi tumefanya biashara vipi? Mimi nilikuwa nauza kuku wangu hawa, ehe, na mimi ndio nilinunua kuku hawa. Katika biashara mliofanyiana kulikuwa kuna makubaliano? Ndiyo, mimi aliniambia anauza shilingi 20,000 kila kuku, lakini nikamwambia nina shilingi 19,000, akaridhia, nikampa. Ulipewa pesa? Ndiyo. Sasa ikiwa kama ndio hivyo, basi watu wasaidie kusimamia nini hiyo haki, madhara sitokee, wajue kwamba bwana, ukishafanya biashara madhali hukukataa wakati wa makubaliano, basi unatakiwa uache uliyomuuzia aondoke na bidhaa yule uliyemuuzia. Nafikiri tuko pamoja. Hiyo ndiyo hikma ya kuwepo kwa sheria inasimamia mambo ya muamala wa biashara kwa muuzaji na mnunuzi. Uislamu haukuacha hivi hivi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale waumini wote wanaosali hapa wanahusika na masuala ya biashara, kwa somo hili ni muhimu sana, wajitahidi kuwepo mara kwa mara kwa lengo la kujua hicho anachokifanya faida yake na nini na madhara yake kwa mujibu wa sheria. Tunakuja sehemu ya tatu ambayo ni ABC. Sawa? Tunakuja kwenye suala la arkanul bai'i khamsatun, kwamba biashara Kiislamu zina nguzo zake pia, kama ilivyo nguzo za Uislamu. Uislamu una nguzo zake, saumu ina nguzo zake, swala ina nguzo zake, zaka, kila kitu kina nini, kina nguzo, vitu ambavyo ndio nini, mihimili. Tunapozungumzia nguzo, kwa maana nini ya muhimili unaofanya nini, unaosimamia biashara, lazima mtu ujue. Kwa hiyo nguzo za biashara ni tano, kwa wafanyabiashara wajue hivyo. Unapokuwa mfanyabiashara lazima ujue kwamba kuna nguzo ngapi? Tano za biashara. Ya kwanza, nguzo ya kwanza, ili biashara iitwe kwamba ni biashara, lazima inasema hivi albai'u, lazima kuwepo muuzaji. Kuna biashara inafanywa bila kuwa na muuzaji? Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya biashara ni kuwepo nani? Muuzaji. Wala budda an yakuna malikan lima yabiu, hapana budi, ni lazima huyo muuzaji awe ndiye mmiliki wa kile anachokiuza. Nguzo hiyo nini ya kwanza. Haitoshi tu kuwa mtu muuzaji. Je, wewe unaiuza hicho kitu ni chako unachokimiliki wewe ni cha kwako? Kama sio chako, basi kuna maelezo yanakuja baadaye.
Kwa hiyo awepo nani? Muuzaji. Nguzo ya kwanza ni kuwepo nani? Muuzaji. Na muuzaji mwenyewe awe ni yule anayefanya nini? Anayemiliki hiyo bidhaa inayouzwa, au maadhuna lahu fi bai'ihi, au muuzaji awe ni yule aliyopewa idhni na mwenye mali kufanya nini? Kuuza biashara hiyo. Uwakala wa shekhe fulani, ndio hawa nani madalali hawa nini mawakala wafanya biashara magari, hawa wafanya biashara sijui nini, sawa. Kuna mtu biashara yake ni kuuza vitu vya watu, sawa. Yule mwenye kitu anakuwa hana uwezo wa kujua soko likoje. Kwa hiyo anamfuata mtu aliyefungua ofisi kwa ajili ya shughuli hizo. Anakuwa kazi yake ni kuuza magari, kazi yake kuuza nyumba, kazi yake kuuza mapikipiki, yawe ni used au nini. Sasa unakuja na mali yako, bwana, na ukabidhi mali yangu hii, nataka uniuzie. Sasa akiwa ni mtu ambaye ameidhiniwa, amepewa idhni, ameruhusiwa na mwenye mali kuuza, basi naye ifahamike katika hukumu, si lazima auze mwenyewe mwenye mali tu, anaweza akauza mwenyewe mmiliki wa mali hiyo, au akampa mtu idhni amuuzie. Tena rashidan, awe ni mtu mwenye akili timamu, ghaira safihin, asiwe mtu jahil. Muuzaji na aliyoidhinishwa kuuza kwa niaba muuzaji, wote wana nini? Na akili timamu, wasiwe majahili. Anaweza kuja mtu ambaye akili yake sio nzuri, kachukua thermos kwao, anakuletea, bwana, mimi nauza hii shilingi ngapi? Shilingi 5. Mtu hana akili timamu. Biashara namna hii haipo. Au biashara ya mtu ambaye hajui thamani ya gari ni shingapi, unampa mtu akufanyie biashara hali ya kuwa hajui thamani hicho kinachofanya nini, kinachouzwa. Gari la shilingi milioni 40 used, anakuja anauza kwa shilingi milioni 4. Biashara sifa hizi hazitakiwi kwa muuzaji. Sawa, tumeelewana vizuri? Nguzo ya kwanza, awepo muuzaji, na muuzaji mwenyewe awe ni yule mmiliki wa hicho kinachouzwa, au awe ni mtu aliyeruhusiwa kuuza, lakini mwenye mali na huyo aliyoruhusiwa wanatakiwa wawe ni wenye akili, lakini wasiwe nini? Wajinga. Wakiwa akili zao sio nzuri, hawana sifa ya kufanya nini? Biashara. Na mnunuzi pia anatakiwa awe na maarifa ya kujua thamani ya kile anachokinunua, asiwe ni mtu asiyejua. Biashara za Kariakoo, mtaa wa Kongo, unauziwa shati la shilingi 500 kwa shilingi 20,000. Unarudi unamwambia jamaa, nimenunua shati bei gani? Shilingi 20,000. Ah, ni mashati ya shilingi 5,000 5 haya. Halafu urudi ndio kadai shilingi 15,000 hizo fanya nini? Lazima ujue. Tumeelewana vizuri? Hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, almushtari, awepo mnunuzi. Unapofanya biashara mauziano, lazima awepo muuzaji na mnunuzi. Nguzo ya pili ni kuwepo nani? Mnunuzi. Kuwepo mnunuzi ni nguzo ya kufanyika kwa nini? Kwa biashara.
Wewe huwezi kufanya biashara isiyokuwa na mnunuzi, inakuwa ni biashara gani hiyo? Wala budda an yakuna jaiza tasrufi, na huyo mnunuzi anatakiwa katika nguzo hii, anatakiwa awe ameruhusiwa kisheria kutumia mali yake, bialla yakuna safiha, kwa sifa ambayo hatakiwi kuwa mtu asiyejua. Mnunuzi anatakiwa awe ni mwenye kujua na awe ni yule ambaye tayari anaruhusiwa kutumia nini mali yake. Nini maana yake? Kuna mtu mwingine ni mtoto mdogo, labda akarithishwa mali, ana fedha yake, ana vitu vyake, sawa, anaondoka. Au umempa mwanao shilingi 10,000, umempa, si utokea tu mwanangu sikukuu, kila mmoja 10 10, kwa wale wenye uwezo 5,000 kwa wenye uwezo. Sasa mnunuzi anatakiwa awe anajua na ameruhusika kisheria. Akiwa kama ni mtu ambaye hajaruhusiwa kisheria kwanza kutumia fedha, basi kwa kutokujua huyo mtu, nguzo hiyo inakuwa inafanya nini? Imetenguka. Lazima awe ni mtu ambaye sheria imeshamruhusu kuitumia mali yake, asiwe ni mtu safihi asiyejua, wala sabiyan, wala asiwe mtoto mdogo. Lam yu'dhan lahu, mtoto ambaye hajaruhusiwa kuanza kutumia fedha. Anatoka kwenda dukani na shilingi 10,000, hajui thamani 10,000, hajui 10,000 akienda dukani atapata nini na nini. Muuzaji asipokuwa mwadilifu anaweza akamuuzia, akachukua shilingi 10,000 akampa ile mapulizo, akampa na pipi, akampa na biskuti, haya ondoka, na yeye anaondoka, sawa, kwa sababu hajui thamani ya nini ya pesa, kwa kutokujua. Na ukimkuta muuzaji ambaye si mcha Mungu, anaweza akafikia tu akasema, mimi huyu alikuja na shilingi 1,000 tu ndio nikamuuzia mapulizo haya na biskuti na pipi, sawa. Au mtu ambaye hana akili timamu anakuta pesa juu ya kabati pale sebuleni, anachukua naenda zake dukani, nataka soda shilingi 10,000, unampa soda, unamfungulia na kunywa, anaondoka zake, hajui kwamba ile fedha thamani yake inatakiwa arudishiwe nini, change. Kwa hiyo wale watu wote ambao hawajajua thamani ya matumizi ya fedha hawaruhusiwi kuwa nani, wanunuzi. Tunaelewana vizuri, wafanyabiashara? Mtu yeyote asiyejua thamani ya matumizi ya fedha kwa umri wake au kwa kutokuwa na akili au kwa kutokujua thamani ya fedha na bidhaa anayotaka kwenda kununua, huyo haruhusiwi kuwa nani, mnunuzi. Mnunuzi anatakiwa awe ni yule mwenye akili timamu, mwenye kujua thamani ya fedha na anaweza akafanya biashara bila kuwa na mashaka aina yoyote. Muda nao na nguzo ya tatu, almabiu, kuwepo kitu kinachouzwa. Nguzo ya tatu, lazima kiwepo kitu kinachofanya nini, kinachouzwa. Awepo muuzaji, awepo mnunuzi na kiwepo kinachouzwa. Wala budda min an yakuna mubahan tahiran, hapana budi hicho kinachouzwa kinatakiwa kiwe ni kitu kilichoruhusiwa kisheria na kiwe ni kitu tahiri. Maqduran ala taslimihi, kiwe kiwezekane kitu hicho kuwasilishwa, kuletwa na kikaonekana.
Kwamba kinachouzwa ni hichi, maaluman, na kiwe ni chenye kufahamika. Usiuzie kitu kisichofahamika. Kitu kimerundwa ndani ya boksi, unaambiwa hili boksi humu kuna au manguo imefungwa fungwa na nani, unaambiwa bwana ni mitumba hii ya suruali jinsi limeletwa lifurushi hapo. Wewe unaingia biashara ya kununua, hujui mle ndani ya furushi kuna kitu gani, lakini hiyo ni kitu kinachofahamika. Lidal mushtaria walau biwasfihi, kitu ambacho kitasalimishwa na chenye kufahamika mbele ya mnunuzi japo kwa wasifu wake. Humu kuna suruali, unafungua lile gunia lile, unaangalia kuna nini? Kuna suruali. Kwa hiyo kiwepo kitu kinachouzwa hadhiri hapo, lakini kiwe ni mubahan, ukanunue uuze au ununue kitu ambacho kimeruhusiwa kwa mujibu wa sheria, halafu kiwe tahirin, hiyo ni katika vitu tahir. Kuna watu wanafuga mbwa halafu wanauza, sawa. Kuna watu wanafanya biashara ya kuuza vikinda vya nini, vya mbwa. Ile sio biashara wewe Muislamu. Tunazungumzia nini Waislamu? Kwako sio biashara wewe kufuga mbwa, uwalishe chakula, upeleke sokoni, umeshikilia bwana, nauza mbwa wangu hawa. Sio biashara ya halali wala sio biashara tahir. Biashara ya pombe, biashara ya nguruwe, biashara ya bange, biashara ya madawa nini ya kulevya, ni vitu ambavyo haviruhusiki. Biashara inayotakiwa kuwepo katika saiti ni ile ambayo inaruhusika kisheria na iwe ni tahir. Kwa hiyo biashara ya vitu ambavyo si sheria kwa mujibu wa dini, Muislamu hapaswi kufanya biashara yoyote ya haramu iliyokatazwa. Muislamu haruhusiwi kuifanya, ikiwepo pombe, kuuza mbwa, kuuza nguruwe, bange, madawa kulevya na vitu vingine vyote. Sasa kama kuna mtu ameanza, wapo watu wanafuga mbwa wale sio wa Kijerumani wale, yeye kaleta kwa ajili ya nini? Ya ulinzi. Sasa yanazaana pale, ngoja niuze mbwa yule wa Ujerumani yule, sijui ni shilingi laki ngapi, anafanya biashara. Kiislamu hiyo sio nini, sio biashara ya kufanya. Muda umekwisha, tuishie hii nguzo ya tatu, lakini kuna nguzo ya nne na ya tano katika masala ya kibiashara. Taarifa tu kwamba ndugu zangu, baada ya kujifunza somo lililokuwa likihusiana na masuala ya ndoa, talaka na masuala ya eda, malezi, sasa tumeona kuna umuhimu wa kuanzisha kipindi kinachohusu masala ya mambo ya biashara, na hili somo lina mada 9 na kila mada inajitegemea. Hapa bado tupo katika mada ya kwanza. Tumeanza na hukumu, tukaja nguzo, ndio tumeishia hapo kwenye nini, tukaja hikma, alafu ngoja nini, nguzo. Kwa hiyo naomba wito kwa wafanyabiashara, ni vizuri wajue wafanyabiashara Waislamu wajue ni mambo gani yanawasimamia katika biashara zao. Sio kwa kuwa una banda lako, una meza yako na mizani yako, basi uze unavyotaka wewe. Usifanye hivyo. Somo hili lipo kwa malengo hayo. Lakini na wewe mnunuzi lazima ujue, lazima ujue. Kwa hiyo kuna mambo mengi tumejifunza hapa na tutaendelea kujifunza inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wiki ijayo tutaendeleza somo letu, lakini tufahamu kwamba tumefungua rasmi, tumeanza rasmi kipindi cha somo linalohusu masala ya biashara, mambo ya kuuziana, hukumu yake, hikma zake.
Na nguzo zake. Halafu tutakwenda huko mambo ambayo vitu ambayo inasihi mtu kuuza na vitu visivyofanya nini kuuza. Muda wa khatibu kupanda umefika. Wallahu rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Amitna ala dinil Islam birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi.